Genesis
27.
27 40.
40.
Just read, please.
By your sword you shall live and you shall serve your brother.
Uh-huh.
And it shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke from your neck.
Jesus. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nataka kunena neno la kiunabii. Bwana apewe sifa. Esau akaambiwa na baba yake, Bwana apewe sifa. Ni kwa maana ndugu yako, Bwana apewe sifa, amekutia mti wa shingo, Bwana apewe sifa, katika shingo lako, Bwana ahimidiwe. Haleluya. Wakati mtu anaowekwa mti wa shingo, Bwana apewe sifa, na yule anaomweka, Bwana apewe sifa, inambidi yani amtumikie kwa njia yoyote ile. Haleluya.
Amen.
Bali kuna jambo moja Isaka aliambia Esau. Akamwambia utakapojitolea, haleluya, yani utakapong'ang'ana, Bwana apewe sifa, yani utakaposimama wima, Bwana ahimidiwe, yani utauvunja ule mti wa shingo uliowekwa na ndugu yako Yakobo, Bwana ahimidiwe. Haleluya. Mimi natambua siku ya leo ni kuna miti ya shingo, Bwana apewe sifa. Haleluya. Haki ni kwamba watu wa Mungu mliowekwa, Bwana apewe sifa. Na kweli kuna uwezekano, Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana na apewe sifa. Mnaofanya kazi na yeye anakuweka mtu wa shingo, Bwana apewe sifa. Mnaosaliwa na yeye anakutia mtu wa shingo, Bwana apewe sifa. Anaokumilikia ama anaokuongoza anakuweka mtu wa shingo, Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini the Bible says, Bwana apewe sifa, yani utakapong'ang'ana, Bwana apewe sifa, na kujidhamini, Bwana apewe sifa, utavunja ule mtu wa shingo, Bwana ahimidiwe. Yani siku ya leo natabiria moyo wako, Bwana apewe sifa, yani kupokea kujiamini. Haleluya. Yani kupokea kujidhamini, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile Bwana apewe sifa. Wakati mwingine unaangalia unasema ningesaidiwa na mtu fulani ningefungua biashara kubwa sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Maana kuna mti wa shingo ambapo nao kusumbua, Bwana apewe sifa. Bali siku ya leo I prophesy to you, Bwana apewe sifa. Haleluya. Upate roho ya kujidhamini ama ya kujiamini, Bwana apewe sifa. Halo, ili upate kuvunja yani kila nira, haleluya, uliotwikwa ama uliowekwa ya ufukara na umasikini. Jina la Mungu litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua kuna vifungo vya aina mbili, Bwana apewe sifa. Na wakati mtu anapowekwa mtu wa shingo, Bwana apewe sifa, ananyimwa uhuru wa kutembea na kufanya lolote apendalo, Bwana apewe sifa. Ananyimwa uhuru wa kukula apendalo, Bwana apewe sifa. Ananyimwa uhuru wa kuvaa apendalo. Right kiu Jehova saidi. Amen. Haleluya. Kaibi twaragocwo. Kazi yako ni kuona, Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Wengine hawakifaa vizuri, Bwana apewe sifa. Wengine wakikula vizuri, Bwana ahimidiwe. Maana yani kuna mti wa shingo unaokusumbua na kuna mti wa shingo unaokatalia katika shingo yako. Right B off right Q. Gentle by phone it is you my right bar. Nasema siku ya leo, Bwana apewe sifa. Amen. Maana mbinguni kunao Mungu, Bwana apewe sifa. Haleluya. Aweza kuvunja kila miti za kila aina, Bwana apewe sifa. Haleluya. Halo. Hebu nikwambie jambo la kwanza, unaofungwa mtu hutumika katika njia ipi? Bwana apewe sifa. Amen. Halo. Wakati mtu anaokufunga, Bwana apewe sifa, aweza kufunga na kuweka mtu wa shingo, yani kupitia matamko ya maneno. Haleluya. Na leo nakutamkia neno la kukufungua katika kifungo kile uliowekwa, kifungo ya mtu wa shingo. Amen. Bwana apewe sifa. Hebu pigieni Bwana makofi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ninakutamkia siku ya leo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nakutamkia siku ya leo, yani kufunguliwa. Nakutamkia leo. Haleluya.
Amen.
Amen. Kuvunjua mtu wa shingo. Amen. Ile nira ulipowekwa na yoyote aliyokuweka, Bwana apewe sifa. Haleluya. Jina la Mungu lihimidiwe. Halo. Yani kutoka siku ya leo ninaivunja mara saba. Haleluya. Hii mtaa ikutoke katika shingo, Bwana ihimidiwe. Ni kwa maana mbinguni kunao Mungu, Bwana apewe sifa. Haleluya.
Jina la Mungu litukuzwe. Na ninaamini kwa maana Mungu ni mwaminifu. Yaani kuna siku utakapoimba hii wimbo, Bwana asifiwe. Amen. Kuna siku utakaposifu huu wimbo, Bwana asifiwe. Halo, utasema nini? Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ, thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩhokete, ĩndĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ, thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩhokete. Haleluya! Maana yani ile nguvu na uwezo na mamlaka ya kuvunja kila nira zote ulipowekwa imeachiliwa ni kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Huo ni mti wa kwanza wa shingo, mtu huwekwa. Bwana apewe sifa. Wa kutamkiwa maneno. Bwana apewe sifa. Kuna mti mwingine. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaani kunawekwa mchongo wako. Bwana apewe sifa. Kunatengenezwa mti. Bwana apewe sifa. Yule mchongo unaoitwa jina lako. Bwana apewe sifa. Unawekwa ule mti wa shingo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anaounenia maneno. Bwana apewe sifa. Maana ameutia mti wa shingo. Bwana apewe sifa. Akiasema maneno yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaani kutoka hapo unakwisha kuwa mtumwa. Bwana ahimidiwe. Haleluya. Siku ya leo, yani kuna jambo Bwana anaofanya na lisilo la kawaida. Haleluya. Amen. Hebu tafakari kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 10, the book of Isaiah, ili tusikie siku ya leo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuhusu mti wa shingo. Bwana apewe sifa. Ni kwa maana siku ya leo we must break. Bwana apewe sifa. Haleluya. In yoke. Bwana apewe sifa. Amen. It belongs to you. Bwana apewe sifa. Lazima siku ya leo, yani tutavunja kila mti wa shingo uliowekwa. Amen. Na jambo lingine ni lipi? The book of Isaiah chapter 10. Amen. Bwana apewe sifa. Chapter 10 verse 27. I think of all of us. Yeah, there. Bwana apewe sifa. The book of Isaiah. Dada, hebu tusomee verse 27. Huyu aliye na Biblia yake ya Kikuyu. Verse 27, si ndio? Isaiah 10 verse 27. Isaiah. Amen. Umefika hapo? Hebu nisomeni.
Na nĩgũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ mũrigo wake nĩũgakuuma
Ehe, mũrigo wake nĩ ũgakuma he.
nĩũgakuuma kĩande, na mũtĩ wake wa ngingo ũkuume ngingo.
Ehe, nĩguo. Ngai arogocwo. Amen. Nĩkĩ thiĩ na mbere.
Ũkuume ngingo.
Ehe.
Ũkuume ngingo nĩguo nakuo.
Tareke thome nakwa Gĩthweri ĩga atĩrĩrĩ. Wakati huo mzigo walio wabebesha nitauondoa na nira walio watia shingoni mwenu nitaivunja. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Na kutafika, Bwana apewe sifa, yule mzigo ulipowekelewa. Bwana apewe sifa. Jina la Mungu lihimidiwe. Kwa hivyo watu wa Bwana, yawezekana wewe unaona tu mambo ya kawaida. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wakati mwingine unang'unaga unajaribu kufanya jambo. Bwana apewe sifa. Yaani unajaribu hata kwa unasikia wakati mwingine ukiamuka. Bwana apewe sifa. Unasikia kuna kule kuchoka. Bwana apewe sifa. Halo, yaani kuna kule kudhaika. Bwana apewe sifa. Unapotamta, unapojaribu kutembea, unasikia kama miguu imefungwa. Bwana apewe sifa. Maana kuna mizigo umebebeswa. Jina la Baba litukuzwe. Lakini siku ya leo the Bible says, hallelujah. Amen. I make you free. Freely. Bwana apewe sifa. Halo, yule mzigo waliokubebesha, Bwana apewe sifa, nitautoa katika mabega zako. Jina la Mungu lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani siku ya leo neno ninalokutabiria, kuna neno linalotamka ni kwa ajili yako, yaani mzigo uliowekelewa. Haleluya. This is the day.
na ukabebeshwa. Haleluya.
Amen.
Mtu anaobeba mzigo, hata ukimwangalia uso, wakati mwingine anakuanga kama amekasirika. Bwana apewe sifa. Amen. Maana kuna mambo haya anapoangalia, anajaribu kuyatatua, kunakuwa hakuwezekani. Jina la Baba lihimidiwe. Uso wake unakuchamana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na moyo wake unakaa kila wakati umeinama. Bwana apewe sifa. Jina la Mungu lihimidiwe. Maana kuna mzigo amebebeshwa na kweli anatembea. Haleluya. Halo, akiyubayuba kwa maana juu ya uzito wa mzigo anaobeba. Jina la Mungu lihimidiwe. Lakini siku ya leo Biblia inanena ya kwamba nitakutoa mzigo uliowekelewa katika begani mwako. Haleluya.
Amen.
Ya, na utashushwa chini. Haleluya.
Amen.
Amen. Na mti wa shingo uliowekwa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ile nira ulipowekwa. Halo. Bwana ataivunja, Bwana apewe sifa. Likuondoke katika shingo ni mwako. Amen. Haleluya. Kusudi kubwa la kuwekwa mti wa shingo ama nira. Amen. Ni yule anaotamani kucheza nawe, anacheza nawe kama puppet. Amen. Akitaka uende kushoto, anakuelekeza kushoto. Amen. Akitaka uende kulia, anakuelekeza. Jina la Mungu lihimidiwe. Yaani wakati unaowekewa nira katika shingoni, haunanga uwezo. Haleluya. Jesus. Wala mamlaka ya kujikatia kauli. Baba wetu apewe sifa. Jina la Mungu litukuzwe. Lakini siku ya leo I prophesy you, Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Yaani kila mti wa shingo ulipowekwa leo utavunjika mara saba. Na hiyo nira haitakuweko tena, maana mbinguni kunao Mungu. Amen. Bwana apewe sifa. Na ndiposa mwimbaji akaimba na akanibariki sana. Alisema nini? Alisema hivi, Bwana apewe sifa. Ibigoca wigocithie Mwathani thũ imenye wĩ muoyo, wĩgoca wĩgocithie Mwathani thũ imenye nĩ ũtũire. Haleluya. Amen. Maana ya kuimba ile wimbo, Bwana apewe sifa. Yaani kuna mambo alikuwa ametafakari akayaona kwa mbali. Haleluya. Yananyima watu wa Mungu uhuru, Bwana apewe sifa. Yananyima watu wa Mungu haki, Bwana apewe sifa. Yananyima watu wa Mungu baraka zao. Haleluya. Maana baraka zao yani zimekaliwa, zimekataliwa na maadui zao. Haleluya. Wakawabebesha mizigo mizito. Amen. Wanapojaribu kutembea, hakika ni kwamba hawawezi kutembea. Amen. Jina la Mungu lihimidiwe. Haleluya. Hebu nikwambie jambo moja, na wakati mwingine hatujuangi. Bwana apewe sifa. Amen. Unajua ile serikali ziliyoenda sana na ikanawiri, Bwana apewe sifa, hupatia mtu uhuru, Bwana apewe sifa, wa kwenda hospitali na kutibiwa kwa matibabu ambapo ni matibabu anastahili kulipa ile gharama. Amen. Wanapea watu haki ya kusomesha watoto na masomo, hata masikini, masikini wa mwisho anaweza kusomesha mtoto. Amen. Hayo na jambo la tatu, wanapea watu ulinzi. Hata masikini anapewa ulinzi pamoja na umasikini wake, analindwa kila wakati. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini kwa serikali zinapo hali na mawazo ya kukandamisha watu, amen, wanakunyima uhuru, Bwana apewe sifa, ya matibabu mazuri, wanakuweka mti wa shingo kunaposhikika kwako kuna malaria, kwako kuna pneumonia, kwako kuna kansa. Bwana apewe sifa. Maana umetiwa nira katika shingoni, Bwana apewe sifa. Hauna uwezo wala hauna hela wala hauna fedha za kugharimu ule ugonjwa. Amen. Maana umetiwa mti wa shingo, Bwana apewe sifa. Lazima utafutane nao, uiname ili wakusaidie angalau na nauli za matibabu. Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe. Lakini siku ya leo, maana kuna Mungu mbinguni. Bwana apewe sifa. Halo, halo, Bwana atafanya jambo ambapo ni la kipekee la kufungua watu wake kwenye nira. Jina la Baba litukuzwe. Haleluya. Hakuna mti wa shingo ulio na uwezo, ulio na mamlaka ya kudumu katika shingo lako. Amen. Wala hakuna mzigo wowote uliowekelewa, uliobebeshwa utafaulu kudumu kwenye mabega yako. Haleluya. Maana mbinguni kunao Mungu. Baba na apewe sifa. Nashukuru jina la Bwana siku ya leo. Bwana apewe sifa. Maana kuna jambo nzuri. Haleluya. Leo linaponenwa na linapotabiriwa, wote wanaomwamini Bwana, Bwana apewe sifa, Ati ya kwamba siku ya leo ni siku yao, haleluya, ya kuvunjiwa miti ya shingo ime na kuondolewa mizigo waliowekelewa. Bwana apewe sifa. Ime jina la Baba litukuzwe. Haijalishi ni mizigo ya aina ipi, haijalishwi ni mtu wa aina ipi uliowekelewa. Bwana apewe sifa. But siku ya leo, yani kuna ombi tutakapoomba, Bwana apewe sifa, yani na tutaielekeza kwa baba yetu. Bwana apewe sifa, ni kwa ajili yako. Bwana ahimidiwe, ya kwamba kutoka siku ya leo hakuna mti utakaokubalishwa kuwa na usemi, haleluya, juu ya shingo lako, kuwa na kikao juu ya shingo lako. Hakuna mzigo ambapo hauwastahili na ni mzigo mzito utakubalishwa kuwekelewa katika mabegani mwako. Nataka tuombe. Bwana apewe sifa. Simameni kwa miguu yenu nimwombe nikiwa hapa. Bwana apewe sifa. Nataka msimame kwa miguu yenu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nami nimwakilishe na nisimame nanyi katika mbele za Jehova Jireh. Bwana apewe sifa. Maana siku ya leo amesema kila mti uliowekelewa, Bwana apewe sifa, na pia akatangulia na kukupa nafuru utakaposimama vile umesimama, utakapong'ang'ana vile umeng'ang'ana, Bwana ahimidiwe. Maana kuingia katika nyumba la Bwana, yani kufika mahali uko ni kung'ang'ana kwingi. All right. Amen. Umeng'ang'ana sana. Bwana apewe sifa. Kuingia katika ule mlango haikuwa jambo rahisi, Bwana apewe sifa. Na kusimama mahali umesimama, Bwana apewe sifa. Ijapokuwa Mungu akusaidie sana. Haleluya. Jina la Baba litukuzwe. Maana kila wakati hata mtu hunyima uhuru wa kuingia katika nyumba la Bwana, Bwana apewe sifa, ili asipate nafasi ya kujiweka mbele za Bwana na Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka ya kuvunja kila nira zote, amvunjie nira ili ampe uhuru. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka tuombe, nataka tuombe. Bwana apewe sifa. Ngai witũ arogocwo. Hebu na twende mbele za Bwana. Baba, naja mbele zako mfalme wa majeshi. Ninakuita kwa maana wewe ni mkuu na mweza. Ninakuita kwa ajili ya watu hawa Jehova Jireh. Nakulilia siku ya leo Mungu muumba mbingu na nchi. Maana kuna miti waliobebeshwa. Yaani kuna miti waliowekwa kwenye shingo zao. Yaani kuna nira waliofungwa nazo. Hizo nira siku ya leo nimetabiri walioiweka ikavunjwa na wakabebeshwa hizo nira zao kwa jina la Yesu. Waliowabebesha mizigo mizito, ninatabiri siku ya leo hiyo mizigo ikaondoke katika mbega zao na ikabebeshwa waliowabebesha. Ninakuita ukiwa kwenye kiti cha enzi. Ninatangazia shetani siku ya leo hana uwezo wala hana mamlaka katika jina la Yesu. Namwamrisha shetani mwenye mizigo mizito akabebe mizigo yake, mizigo ya magonjwa, mizigo ya kutokuwa na hela, mizigo ya kupungukiwa, mizigo ya ukahaba. Ewe ibilisi, beba mizigo yako, nenda nayo kuzimu. Ondoka na mizigo yako kwa watu wa Mungu, ondoa mizigo yako kwa watu wa Jehova. Ewe ibilisi, mizigo ya magonjwa uliobebesha watu wa Mungu, wewe shetani, mizigo ya umasikini na ufukara uliobebesha watu wa Bwana, siku ya leo nakuamurisha, nakuamurisha, toka na uhame na uende kuzimu. Ninakutangazia leo, hauna uwezo, hauna makao, hauna nguvu kwa watu wa Bwana. Ninaachilia leo neema na baraka, naachilia leo neema na baraka, naachilia leo neema na baraka na kufunguliwa kwa watu wa Bwana. Yesu mwana wa Mungu uishiye milele, teremuka sasa, chukua ushukani katika watu hawa Bwana, chukua ushukani wa kipekee kwa maisha ya watu hawa, chukua ushukani wa kipekee right abi ni kwa maana ya uaminifu Yesu. Chukua ushukani Baba, ukiwabariki Mesia, chukua ushukani Mesia, ukiwapanulia mipaka, chukua ushukani Jehova, ukiwafungulia mlango, chukua ushukani Baba, unapowaponya Mesia, sifa na utukufu Baba yangu na ikurudie. Woi my Father, kuna wengine Baba wako mahali hapa wamebebeshwa mizigo mizito na ni mizigo ya ulevi. Ninawatangazia, yani kutoka siku ya leo ninawatangazia kufunguliwa kwao, kuvunjiwa nira, nira za pombe, raikosa ya raitabi Hukasaya Foundation Master, shuka uonekane Jehova kutoka siku ya leo, hibineta ukasivilation, ukawakumbuka ukawaonekanie kona zote popote walipo, wakapata kufunguliwa, waliofungwa kwenye nira za urefi wa sigara, waliofungwa kwenye nira za kukunywa madawa ya kulevya, waliofungwa kwenye nira za ukahaba, waliofungwa kwenye nira za witi leo, wale waliofungwa katika hizo nira na watangazia leo kufunguliwa kwao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aishie milele.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Oh Baba. Baba. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Oh yes.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, tenda makubwa na utende maajabu.
Baba.
Chukua ushukani leo ukakomboe hizo mioyo yote na kuiweka katika njia zako na kuiweka huru, maana yu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu tuomba na tuamini, na tupige Yesu wetu makofi.
Ndio Bwana. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa. Shukrani zake Bwana na imrudie Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba ukabarikiwe Bwana apewe sifa, na pia ukaonekaniwe.
Amen.
Haleluya.